To declare chochote chako kimebarikiwa, na mahali kokote walichukua chochote chako kiwake moto huko huko, akikirudisha mali yako, akirudisha kazi yako, akirudisha biashara yako, akirudisha. Natangaza katika jina la Yesu.
Listen to this. God will not only bless you. Mungu atakubariki tu, anasema na Mungu Bwana akubariki.
Then anaendelea, let's go in Revelation. Keep you. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana hawezi kukupa baraka na ashindwe kukulinda. Leo tumeongea, tumesema ni siku ya ulinzi. May God give you security from today. Utatembea peke yako, unatembea na security ya mbinguni, unatembea na jeshi la mbinguni, hauko peke yako. Uliingia baraka nimepewa this time, hamwezi mkanipokonya. Niko na jeshi la mbinguni. Ukiona naingia crusade napiga injili, ujue ni kwa sababu moja. December is a December to remember. This is the month you are going to remember. Neno hili ninakupea ni la kinabii. Bwana atasababisha uso wake ung'ae mbele zako. Nasema Bwana akuangazie nuru za uso wake, akuangazie nuru za uso wake. Hakutakuwa na giza aina yoyote. Ukipita mahali unatembea na nuru ya uso wake. Naongea habari ya nuru ya uso wake. Alafu anasema na kukufadhili, and be gracious unto thee. Huyo Mungu atakufadhili Disemba, atakufadhili Disemba.
Moja, because God anaenda kukufadhili. Beba neno, lichukue la kwako, enda nalo Disemba nzima, useme nabii aliongea kitu, kuna hiyo alisema. Utashangaa pale ulifikiria utapata pesa, sio hapo, utapewa zingine zaidi ya zile ulifikiria. Because now God atakufadhili na atakuja kwa njia tofauti. I prophesy to you, you shall not lack this month. Kuna watu watapata pesa hii Disemba, zitawabeba mpaka February. Natabiri tena, kuna baraka za huu mwezi, ukichukua hili neno kama lako, zitakuwa yako. Januari watu wanapolia kuhusu school fees za watoto, huta lack anything. Anybody amekuja kwa ibada hii, hautateseka. Januari tukiwa fasting, utakuwa unafurahia Mungu, utasema, utakuwa ni kushukuru Mungu na kumwambia Bwana, zile siku tatu zilikuwa na neema kali. Ni siku tatu tu. Jana it becomes even more powerful.
Bwana akuinulie uso wake.
Ni mimi tu, hakuna mwingine, ni mimi. Ukisikia hiyo unajua ni mimi. Roho imeenda mbali. Na kukupa amani. Listen to this. Nataka kuipata hii. Hajamalizia hapo, anaendelea sema Bwana akuinulie uso wake. Amekupea, ameshine his face upon you. As anainua tena uso wake. Anakuangalia everywhere you go. Disemba hii Bwana akuinulie uso wake. Asikuache.
Na kukupa amani. May the Lord give you peace in the name of Jesus. I came to declare to somebody, you shall have peace December. You shall have peace 2025. You shall have peace 3 years to come. Hakuna magonjwa. Kuna watu nakuambia magonjwa yanaambia bye bye. In the mighty name of Jesus Christ. Nasema magonjwa sio sehemu yako, mateso sio sehemu yako. Maandiko anasema kwamba Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. God shall give you peace.
Mungu atakupa amani. Mungu atakupa nini? Amani. Ambie jirani yako utakuwa na amani huu mwaka. Yaani unamaliza mwaka na nguvu nyingi. Psalms 121 verse 7. Psalms 121. 121 verse number 7.
Leo hatusomi vitabu vingi sana vile unafikiria. We are almost. Kesho tuko na ibada asubuhi ya angelic service, ibada ya malaika. Takuonyesha kesho vile naweza tembea na malaika. I'll show you tomorrow morning. Direction Mungu alinipea ilikuwa na maana yake na ilikuwa na nguvu yake. 121 verse number 7. The Lord shall preserve thee. The Lord shall preserve thee from all time forth and even forevermore. Hii kitu ni kali. Mtu akijua vile ni kali, hii kitu ni kali sana. Wakati watu wanapanga kumwaga damu yako haitamwagika in the name of Jesus. Ndio pale tulianzia jana, tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. The Lord shall preserve you. Bwana atakulinda na mabaya yote ambayo umepangiwa. Kuna watu wanakupangia mabaya, lakini mabaya hayo hayatakupa. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako, atakulinda nafsi yako. Sikiliza hii, atakulinda nafsi yako, your soul. Mwezi wa Disemba ndio watu wanakuwa tortured their souls, ndio watu wanakosa amani, ndio wengine waliolewa wanaachwa Disemba, wengine walikuwa wameokoka wana backslide, their souls are tortured. Wengine wanapoteza kazi. Ninatangaza wewe utavuka katika jina la Yesu. Because Bible inasema Bwana atakulinda na mabaya yote, sio mabaya mengine na mengine ya kupate na yote. Maandiko yakisema yote, it means yote. Ambie mwenzako yote, ambie mwenzako yote. Naombea mtu katika jina la Yesu, hautapata ataki aina yoyote Disemba. Narudia tena, hautapata ataki aina yoyote this December. You will not. Eti mtu amelala tu anaamka anaumwa na kichwa, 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 mpaka anapelekwa hospitali na ni Christmas. Maandiko anasema yeye hataruhusu hiyo. Natangaza in the name of Jesus. Sasa hii ndio mishale inarushwa kutoka village, inarushwa pale ulizaliwa, pale kitovu yako ilipandwa, ilizikwa. Sasa hii ndio wanarusha, wanarusha, wanakamata. Kama hujaenda kijijini, wanakamata ukiwa Mombasa, wanakutaja, maana ndio wanakutana meeting zao. Lakini nimekuja nikutabirie na nikwambie, mabaya yao hayatakupata. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Mungu alinde nafsi yako na mambo mabaya, alinde watoto wako pia na mambo mabaya. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Hata ukipanda pikipiki, ukipanda gari, wengine wanapata accident, wewe utaipata. Anasema atakulinda unapotoka na unapoingia. Tangu sasa, hii si ya Disemba, hii si ya Disemba peke yake. Tangu sasa na hata milele. Kuna watu wanapewa kitu ya milele na milele, protection ya milele na milele. Kuna watu magonjwa leo mtaiambia bye bye. Zile madawa umeweka pale kwa meza na kwa makabati na huko mmeweka kwa vikoba, toka leo tunaziambia bye bye. Maandiko anasema tangu sasa, from now and forevermore. Mungu anaanza kuprotect now. Amesema tangu sasa, hajasema tangu kesho, hajasema tangu Januari. Maandiko anasema tangu sasa na hata milele. I pray for you in the name of Jesus Christ.
Ya kwamba magonjwa si sehemu yako, visirani si sehemu yako, biashara yako iwe protected, kazi yako iwe protected, ndoa yako iwe protected, watoto wako wawe protected, hata wazazi wako wawe protected tangu sasa na hata milele. Hata pesa yako ukipata iko protected. Inua mikono yako juu, sema: Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa siku ya leo. You can do better than that. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa siku ya leo. Kuanzia leo maisha yangu utayalinda. Nimeacha mikononi mwako, nimeacha mikononi mwako, nimeweka mikononi mwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mahangaiko na kila mateso nimekuwa nikipitia, sitapitia tena, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Nimebaki na maneno mawili, nataka nikwambie tuombe. One, iweni hodari. Deuteronomy chapter 31 verse 6. Fungua Bible. We are winding up now. God shall protect you. Declarations zenye umefanya na zenye unaendelea kufanya zitakusaidia. 31 verse 6. Deuteronomy. Tusome. So nisome Kiingereza alafu nisome Kiswahili. Be strong and of good courage. Fear not, nor be afraid of them. For the Lord your God, hey, for the Lord your God, it is that goes with you. He will not fail you. Oh, shakatarabagada. Nor forsake you. Tusome Kiswahili. Iweni hodari. Tunapomaliza mwaka, iweni hodari. Msiache kuomba. Kuweni hodari katika maombi. Hata kesho tukija kumaliza maombi, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usiache maombi, hata ukiwa peke yako usiache kuomba. Ndio maana ibada za Friday hatutaacha, tutaendelea kukutana maombi. You can't stop it. Hii ni revival yetu ya mwisho, lakini maombi tutaendelea. Tutakuwa tunakutana, tunafanya maombi, tunamwita Mungu. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiogope. Kwa maana Bwana, Deuteronomy chapter 1 verse 6, kwa maana Bwana Mungu wako, Mungu wako, Mungu wako anafanya nini? Mungu wako anafanya nini? Yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe hii Disemba yote, yeye ndiye ataenda na wewe. Umesikia? Hata kupungukia. I love this. Anaenda na mimi na hawezi akapungua. My Jesus, the same God that was with Moses is the same God that is with me. The same God that is with me is the same God ambaye ataenda na wewe. Yule Mungu ambaye habadiliki atatembea na wewe, ata provide anything that you need in this December, ata provide for all
Your needs. Anasema he will not fail you. My God shall not fail you. Wanadamu wanaweza wakakufail, lakini Mungu hata fail. Natangaza hata fail kwako, hata fail kwa huduma yako, hata fail kwa kazi yako. Atakupea kila kitu unachokihitaji, atakupea pesa unahitaji, atakupea nguo unahitaji, atakupea kazi unahitaji, biashara unahitaji. Nasema atakupea. He will not fail you. Anamaliza na kusema he will not fail you. Our God shall not fail you. Men can fail you, but our God shall not fail you. Ladies and gentlemen, I came to bring you this message. We have a God who is not a failure and he can never fail us. Watu wanaweza kaondoka, watu wanaweza kakimbia, lakini yuko mtu mmoja aweza kakimbia. Hata ndugu zako wanaweza kakimbia, lakini yuko mtu mmoja aweza kakimbia. Jina lake ni Mungu. Huyu Mungu hatakuacha Disemba hii. Huyu Mungu ako na